Papa Francis amewataka Wakatoliki kumchagua mwenye uovu mdogo kati ya Trump pamoja na Kamala Harris. Papa Francis amewaita wagombea wote wakuu wa urais wa Marekani ambao wanapinga maisha na kuwashauri wapiga kura wa Kikatoliki kuchagua uovu mdogo wakati wa kupiga kura katika uchaguzi wa mwezi Novemba. Papa amesema kutowakaribisha wahamiaji, akionekana kumzungumzia Trump ni dhambi kubwa, na akalinganisha msimamo wa Kamala Harris kuhusu uvaaji au utoaji wa mimba pamoja na mauaji. Wote wawili ambao wanapinga maisha, awe ni yule anayewafukuza wahamiaji au awe yule ambaye anayeua watoto, Papa alisema katika maoni adimu ya kisiasa katika mkutano pamoja na waandishi wa habari siku ya leo alipokuwa akihutubia ziara ya siku 12 kupitia kusini mashariki mwa Asia. Papa anakuambia hakumtaja Harris wala Trump kwa jina katika maoni yake. Wakatoliki wa Marekani ni milioni 52 kati ya Wakatoliki bilioni 1.4 duniani kote. Papa Francis aliombwa kushauri wapiga kura wa Kikatoliki wakati wa mkutano pamoja na waandishi wa habari ndani ya ndege, na alibainisha katika matamshi yake kwamba yeye si Marekani na hapingi au apigi kura katika uchaguzi huo, lakini aliwahimiza Wamarekani kupiga kura. Kutokupiga kura ni jambo baya, sio vizuri na ni lazima wapige kura. Lazima uchague uovu mdogo zaidi. Ni nani mbaya zaidi, bibi huyo au bwana yule? Sijui, kila mtu lazima afikiri na kufanya hivyo. Papa mara kwa mara amekosoa utoaji mimba ambao umekatazwa na mafundisho ya Kikatoliki kwa maneno makali. Kulazimisha mtoto kutoka tumboni kwa mama ni mauaji kwa sababu kuna maisha huko, Papa Francis alisema hivyo. Na tukiachana na taarifa kutoka kwa Papa, basi tuende moja kwa moja Urusi, ambapo tunaambiwa kwamba Urusi imetangaza kubadilishana wafungwa zaidi ya 100 pamoja na Ukraini. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti kwamba siku ya Jumamosi Urusi pamoja na Ukraini zilibadilishana wafungwa tena, huku wanajeshi 103 ambao walitekwa kutoka katika pande zote mbili wakirejea katika nchi yao. Vyanzo vya Ukraini bado havijatoa maoni kuhusu taarifa hiyo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi pia imesema katika taarifa kwamba wafungwa wote ambao waliachiliwa na Ukraini sasa wako Belarus. Wanajeshi hawa walitekwa katika mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema. Wanajeshi wa Urusi wamerudi. Muungano wa Falme za Kiarabu ambao umeongoza juhudi za upatanishi wa kibinadamu, imeongeza Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Wanasema siku ya Ijumaa Ukraini pamoja na Urusi zilibadilishana wafungwa wa vita kwa mujibu wa formula ya 49 plus 49. Miongoni mwa waliorudi Ukraini ni mzaliwa wa Crimea Lenia Umerova ambaye alizuiliwa mwaka wa 2022 alipokuwa akivuka mpaka wa Urusi pamoja na Georgia. Na tunaambiwa kwamba mwanamuziki kutoka nchini Marekani Timberlake amekiri kuwa na hatia ya kuendesha gari akiwa amelewa. Justin Timberlake amefikia makubaliano pamoja na waendesha mashtaka na kusitisha kesi yake ya kuendesha gari akiwa mlevi nchini Marekani. Mwanamuziki huyo wa pop ambaye awali alishtakiwa kwa kuendesha gari akiwa amelewa chakali alifikishwa mahakamani katika jimbo la New York ambapo alikiri kosa kubwa la usalama wa barabarani na kuendesha gari akiwa hajiwezi kwa ajili ya ulevi ambao si ni kosa la jinai. Timberlake ameagizwa kulipwa faini ya dola 500 pamoja na malipo ya ziada ya dola 260, kufanya kazi ya jamii kwa saa 25 na kutangaza usalama wa umma nje ya mahakama. Hata kama umekunywa vinywaji kimoja usiendeshe gari, mwimbaji huyo alisema. Wanasema hili ni kosa ambalo nimefanya, lakini natumaini yeyote ambaye anatazama na kusikiliza hivi sasa anaweza kujifunza kutokana na hili. Najua hakika nimefanya makosa. Na tukiwa hapo hapo nchini Marekani, tunaambiwa Trump amewashambulia tena wahamiaji. Biden ametoa wito wa kujizuia. Kutoka ikulu ya Marekani, Joe Biden amelani kauli za Donald Trump kuhusu wahamiaji wa Haiti na kumtaka akomeshe matamshi hayo ya uchochezi, wito ambao umepuuzwa na mgombea wa chama cha Republican ambaye amewalenga tena wa Haiti kwa kuwaita na kuwafanya kuwafukuza wahamiaji haramu kwenda katika nchi zao.
Katika bustani ya ikulu ya White House, Joe Biden ameongoza hafla ya kusherekea na kuthamini ubora wa watu weusi. Rais amechukua fursa hiyo kumwomba Donald Trump kusitisha mashambulizi yake dhidi ya wahamiaji wa Haiti. Tangu mjadala wake katika televisheni siku ya Jumanne wiki hii dhidi ya Kamala Harris, Donald Trump ameendelea kuwashutumu wahamiaji wa Haiti na kutoka katika mji mdogo wa Springfield huko Ohio kwa kuwateka nyara mbwa pamoja na paka ili kuwala. Maneno hayo ambayo yamekanushwa na mamlaka katika maeneo hayo yamechochea vitisho pamoja na matusi ya kibaguzi dhidi ya manispaa katika majiji pamoja na mashule. Vitisho ambavyo vimetupiliwa mbali na Donald Trump ambaye amesema katika mkutano na waandishi wa habari mjini Los Angeles, anasema tishio halisi ni kile ambacho kinatokea katika mpaka wetu. Maelfu ya watu wanauawa, wahamiaji wanaingia kinyume cha sheria kutafuta uhamisho mkubwa kutoka Spanish Ohio. Tutawafukuza watu hawa wote waende Venezuela. Katika mpango wake, Donald Trump anaahidi kuwafukuza kwa idadi kubwa zaidi wahamiaji katika historia ya Marekani. Karibu watu milioni 12 wanahusika katika mpango wa Donald Trump ikiwa atashinda uchaguzi wa urais. Katika bara letu la Afrika, kule Kongo, tunaambiwa kwamba raia wa Marekani pamoja na Uingereza kati ya 37 waliohukumiwa kifo katika kesi ya mapinduzi nchini Kongo. Watu 37 wakiwemo wa Marekani watatu, Mwingereza, Mbelgiji pamoja na raia wa Canada wamehukumiwa kifo kwa jaribio la kutaka kumpindua rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi. Watu hao walioshutumiwa kwa kuongoza mashambulizi katika ikulu ya rais pamoja na nyumba ya mshirika wa rais Tshisekedi mwezi Mei. Christian Malanga, raia wa Marekani mwenye asili ya Kongo ambaye anashukiwa kuwa ni kiongozi wa njama hiyo, aliuawa wakati wa shambulio hilo pamoja na wengine watano. Kwa jumla watu 51 walihukumiwa katika mahakama ya kijeshi huku kesi zikitangazwa katika televisheni ya taifa pamoja na redio ya kitaifa. Mpenzi mtazamaji, pale nchini Kenya tunaambiwa kwamba maelfu wameombeleza nyota wa Olimpiki wa Uganda aliyeuawa na mpenzi wake wa zamani. Maelfu ya waombolezaji wamejitokeza mashariki mwa Uganda kwa ajili ya mazishi ya mwanariadha wa mbio za marathoni za Olimpiki Rebecca ambaye alichomwa moto na aliyekuwa mpenzi wake na baadaye kufariki. Dickson Ndiema alimshambulia kwa petroli Rebecca chini ya wiki mbili zilizopita nje ya nyumba yake katika eneo la jirani la kaskazini magharibi mwa Kenya, karibu na alipokuwa anafanya mazoezi. Mauaji ya msichana huyo mwenye umri wa miaka 33 na tabia ya ukatili ya mwanamume huyo yaliacha familia yake ikiwa imefadhaika na kuwashangaza wengine wengi duniani. Kifo chake kimeonyesha ongezeko la viwango vya juu vya unyanyasaji dhidi ya wanawake nchini Kenya na ukweli kwamba wanariadha kadhaa wa kike wamekuwa wakiathirika katika miaka ya hivi karibuni. Rebecca alipokea heshima kamili za kijeshi katika mazishi hayo nchini Uganda baada ya kuwa mwanajeshi huko.